Bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala News? Leo tuna mambo mazuri ambayo tumekuandalia. Kama bado hujasubscribe, hujalike na kucomment, basi unachelewa. Anza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri ambazo tutakuwa tumekuandalia katika YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Leo tunakwenda kuangazia mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane. Leo tunakwenda kuwafahamu wapinzani wa Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ikitinga hatua ya fainali, mchezo wa mkondo wa kwanza utapigwa South Africa kule Morocco. Hapa tunazungumzia kwa RS Berkane, uwanja wa nyumbani. Mchezo huu ndio wa kwanza utakaokwenda kufanyika. Simba imefanya michezo mingi, imefanya mambo mengi, lakini je, watakwenda kutoboa dhidi ya RS Berkane? Wafahamu zaidi RS Berkane, hawa ndio wapinzani wa Simba Sports Club. RS Berkane ni nani? Basi RS Berkane ni kifupi cha Resistance Sport di Berkane. Hii ni timu kutokea kule Morocco. Jina la utani wanaitwa The Orange Boys. Ilianzishwa mwaka 1938, takriban ina miaka 87 hivi sasa. Uwanja wao unaitwa Berkane Municipal Stadium. Huu ndio uwanja ambapo klabu ya Simba itakwenda kucheza katika uwanja huu, uwanja wa RS Berkane unaitwa Berkane Municipal Stadium. Kapasiti ya uwanja huu unachukua watu 12,000 ambapo unaingia watu 12,000. Chairman anaitwa Hakim Benedicti, huyu ni chairman wa klabu hii, lakini mmiliki kabisa anaitwa Fouzi Lekjaa, huyu ni tajiri mkubwa kabisa pale nchini Morocco. Fouzi Lekjaa ni moja ya watu mabilionea, ni moja ya watu ambao wamefanya vikubwa katika chama cha mpira nchini Morocco. Na nikwambie tu, Fouzi Lekjaa ndiyo rais wa Morocco. Mafanikio ya klabu ama mafanikio ya timu ya taifa ya Morocco basi imeanzia kwake bwana Fouzi Lekjaa. Pia ana cheo kikubwa katika chama cha mpira barani Afrika na chama cha mpira cha dunia kwa ujumla, bwana Fouzi Lekjaa. Bila kusahau huyu ni bilionea mkubwa pale nchini Morocco, wana utajiri mkubwa kweli kweli. Huyu ndiye anaipa jeuri na kiburi timu hii ya RS Berkane, timu moja hivi sasa ambayo ni ngumu kweli kweli, si timu rahisi kama tunavyofikiria. Kocha mkuu anaitwa Mauni Shaban, bwana Mauni Shaban. Ikumbuke kabisa huyu ndiye timu ambaye aliipa mataji Pyramids FC ikizidi kufanya vizuri kipindi kile, basi bwana Fauzi ama Mauni Shaban yeye ndiye alikuwa anafanya mambo yaende. Ligi ya Morocco inaitwa Botola. Hii ndiyo ligi ya nchini Morocco. Mpaka sasa hivi klabu hii ya kutokea Morocco RS Berkane imeshachukua tayari lile taji la Morocco ama katika ile ligi ya Botola ikiwa imemaliza na alama 61, chini yake ikija FAR Rabat ambayo imemaliza na alama 51. Hayo ni mafanikio makubwa kweli kweli kwa klabu hii ya kutokea kule nchini Morocco, ambapo tunakwenda kwa jina la moja ya timu kubwa kweli kweli RS Berkane. So Simba wana kibarua kizito kweli kweli. Ukiangalia uwezo wa kifedha, hawa mabwana wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kifedha. Tunaambiwa wana utajiri wa dola zisizopungua euro 11 sawa sawa na bilioni 34. Ikiwa wao Simba Sports Club wana utajiri wa euro 3 pointi kama 38 sikosei, ambapo utajiri huo unakwenda kwa bilioni 3.20. Utaona namna gani RS Berkane wakiwa wamejipanga, wamejidhatiti kila engo. So namna ambavyo klabu ya Simba inatakiwa kwenda kuwakabili Basi lazima wajue nini. Simba Sports Club ikiwa imezaliwa mwaka 1936, takriban miaka 89 mpaka sasa hivi. Utofauti wa RS Berkane na klabu ya Simba almost miaka 2 mpaka miaka 3. Uwanja wa nyumbani Simba inatumia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huu ndio uwanja ambao tunatambia kweli kweli. Kocha mkuu wa klabu ya Simba hivi sasa anaitwa Fadlu Davids, mmoja ya kocha bora kabisa South Africa. Kocha ambaye alifanya makubwa akiwa na Orlando Pirates, pia alifanya makubwa akiwa na Mamelodi Sundowns. Lazima ikumbukwe hilo. Wawili hawa walishawahi kukutana. Hapa nazungumzia timu kutoka Morocco RS Berkane pamoja na Simba Sports Club kutokea Tanzania. Mwaka 2021 2022 timu ya Morocco RS Berkane ikicheza kule nchini Morocco ilimfunga Simba goli 2-1. Mchezo wa marudiano ambao ulikuja kufanyika nyumbani, Simba ikishinda goli 1-0 dhidi ya RS Berkane, Kagere akishinda goli hilo. Moja ya mchezo uliokuwa bora kabisa basi ni mchezo huo. Hii ndiyo namna ambavyo nilikuandalia makala hii ya RS Berkane dhidi ya Simba Sports Club. Nafikiri umenielewa vizuri na umewafahamu miamba hii kutokea Morocco ambayo mpaka hivi sasa tunavyosema tayari wameshatoa ligi ile ya Morocco ambayo inaitwa Botola. Klabu ya Simba wao mpaka hivi sasa wakishika nafasi ya pili kwa pointi 60. Wapinzani wao wa jadi, hapa nazungumzia Young African, wao wakiwa na alama 70 na kushika nafasi ya kwanza na kuongoza kwa magori. Basi hii ni takwimu ambayo mimi nimekuletea moja kwa moja, wewe utaangalia namna ambavyo ilivyo. Hao ni RS Berkane pamoja na Simba Sports Club ambapo watakwenda kucheza mchezo wa kwanza kule Morocco. Nani atakwenda kuibuka na ushindi? Nani atakwenda kutoa taji la klabu bingwa la shirikisho barani Afrika? Endelea kusubscribe katika Mangala News, kuna mambo mengi mazuri ambayo tumekuandalia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji. Kwa habari za burudani na michezo, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji wa YouTube chaneli yetu. Asante kwa wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja, ukiniendelea kuniunga mkono, basi mambo yanakuwa barabara kabisa. Makala yako imelotewa na msomaji wako, mimi naitwa Musa Mangala. Endelea kusubscribe, kulike na katika chaneli zetu. Asante.